Mungu anasisitiza akimwambia mwanadamu kwa Ezekieli 18 mstari wa 30, nitahukumu e nyumba ya Israeli kila moja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Mungu anasisitiza, Mungu hataki dhambi iwe anguko lako na langu. Ndio maana anasema tutubu, tugeuke kwa njia mbaya, njia za dhambi, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Geuke kwa uzinzi, ulevi, usherati, chuki, hasira, faraka, mambo yote ambayo yako kinyume na amri za Mungu. Mungu anakuambia geuka, tubu, alafu muamini, uamini ile sadaka ya dhambi ambayo Mungu ameitoa. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kutubu na kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu anataka toba, toba na imani.